Zaidi yako uliyeweka majira haya kwamba Mungu kuna mmoja anayetamani kusikia kutoka kwako, na hasa yale ambayo Mungu uliyaandaa kwa ajili ya wale wakupendao. Mioyo yao iliyo na njaa na kiu ulisema utaishibisha kila atakaye kuja kwako. Asante kwa sababu ya magharibi ya leo. Wewe ndiye unayestahili kupewa sifa zote. Jina lako limetukuka sana, ni mtakatifu. Tupe hekima na maarifa ya kusikia mambo haya, yale ambayo Mungu hatukuwahi kuyasikia na yale ambayo hatukuwahi kuyajua na tukayafahamu. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Tupe Yesu makofi mazuri. Nijaribu kukimbizana na muda. Muda mara nyingi haunaga tabia ya kumsubiri mtu, na tusichukue muda kwa kungoja mtu mwingine ambaye hatujui kama atafika. Amen. Ninatamani tuende kwenye kitabu cha Wathesalonike. Nataka nizungumze kitu kidogo kinachosema, je, ujio wa Kristo uko karibu kiasi gani? Je, ujio wa Kristo? Haleluya. Sema amen, amen. Ujio wa Kristo ulichukua kanisa lake. Ujio wa Kristo ukaribu kiasi gani kulichukua kanisa lake? Amen. Niende kwenye Wathesalonike. Wathesalonike. Mtume Paulo aliandika kitabu hiki kwa Wathesalonike wa pili sura yake ya pili. Maandiko yanasema, basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji hiyo siku usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, kujionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maelezo mafupi haya, Mtume Paulo anasema kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika mbele zake, anasema msifadhaishwe upesi. Kufadhaishwa ni kuvunjwa moyo au matumaini kwa sababu ya wahubiri wanapozungumza, wanaposema, wanapofundisha, kutuonyesha ya kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwepo. Siku zile za kunyakuliwa kanisa kulishatokea. Watu wasifike mahali wakaiacha nia yao ya kuendelea kukaa katika kusubiri hiyo siku. Anasema hivi, mtu asiwadanganye kwa njia yoyote, Anasema mahali pengine msifadhaishwe kwa waraka au kwa neno, anasema au kwa roho. Anasema kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Anapozungumzia neno siku ya Bwana, kuna vitu viwili hapa. Kuna siku ya Bwana na kuna eneo la unyakuo. Neno siku ya Bwana hii na unyakuo vinazungumziwa hapa na Mtume Paulo. Anasema mambo haya yote lazima yatokee kwa ishara. Yanayotokea kwa ishara ambazo amezisema Paulo, tofauti sana na ishara nyingine alizosema Yesu. Anasema ishara hizi ni za mtu, anaitwa mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu atakapofunuliwa. Kwa hiyo ishara inayoonyeshwa hapa na Mtume Paulo ni ya mtu. Amen. Kwamba tusifadhaishwe upesi tukaiacha nia yetu ya kuendelea kudumu katika imani, kumsubiri Kristo atakuja kwa njia yoyote, kwa neno, kwa waraka, kwa roho, au kwa mafundisho au mahubiri aina yoyote, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Akatahadharisha akasema tusipate kudanganyika kwa njia yoyote, maana kwanza haiji hiyo siku mpaka mahali ambapo watu wataingia kwenye ukengeufu. Nasema ukengeufu. Ukengeufu ni kuanguka katika imani. Yaani litakuja tukio linalopeleka watu kuanguka katika imani. Mambo yanaweza yakatokea katika dunia yakapeleka kuanguka. Kuanguka katika imani ni kumkana Yesu kwa lugha nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuanguka katika imani ni kumkana Yesu kwa lugha rahisi zaidi, kwamba haiji ile siku kwanza mpaka ukengeufu, falling away from faith, kuanguka na kuiacha njia ya imani. Kipindi hicho kitakuwa kiko sambamba cha kuanguka katika imani na kufunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Jambo hili lina ishara ambayo itatupelekea kumuona Yesu. Ni ishara itakayotupelekea kumuona Yesu. Anguko kubwa sana. Hili ni eneo kwangu ambalo naliogopa, kwa sababu umesimama kwenye imani kwa muda mrefu, umetumaini, umesimama katika Kristo, alafu kukapita upepo mkubwa ukaingia duniani. Vichwa vinavyoitwa vya watu wanaojulikana katika Kristo, wana nguvu, wana imani, wana mwelekeo kwamba wao ndio bora kuliko wengine, wataonekana wakianguka. Wataporomoka kutoka katika ule Ukristo tunaosema tunauiga kwamba ni Ukristo ulio bora, tunaotamani. Mazingira ya hayo maisha yanaweza yakatuashiria tuko eneo la hatari, na eneo hilo litajifunua tena na mtu anaitwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa anaitwa mtu wa kuasi na mwana wa uharibifu. Kwa hiyo kwenye hili eneo hili lina mambo machache. Tusishtushwe kwanza, maana kushtushwa ni maeneo yanayoletewa habari watu kuzisikia zikaletea hofu za kiroho, hofu za kiroho.
Hofu za imani nilionayo, hofu za kanisa naloabudu, hofu za fundisho nilionayo, zikaturudisha katika mahali ambapo sio pa imani, tukajikuta tunaiacha imani na tukakutana na watu wanaoweza kuihubiri siku zao za hizo kipindi, tena wakionyesha wazi labda kimaandiko, wakatumia maandiko wakionyesha wanazo uwezo wa kuzigundua vitu mbalimbali kwenye maandiko. Wakitumia maandiko anasema tusishtushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wa kwetu. Kwa hiyo tuna mazingira ambayo katika siku hizi za mwisho, mazingira magumu sana. Ukipelea kidogo katika eneo hilo, njia ya imani unaweza kuiacha. Unaweza ukadanganyika kirahisi. Unaweza ukajikuta Ukristo ulioufikiria unao utakao kupeleka kumuona Kristo, umeuacha huo Ukristo. Hizi ndizo nyakati zake ambazo alizisema Yesu kwenye lugha ndogo sana, akitumia lugha tu ndogo kwamba siku za mwisho manabii wengi wa uongo. Alitumia tu, sio kwamba manabii hawatakuwepo, lakini wengi wa uongo watatokea, nao watafanya ishara nyingi na kuwadanganya wengi, yamkini hata wateule. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa kwenye nyakati tunazoziishi leo ni nyakati ngumu sana, nyakati za hatari sana, kwa sababu hili ni eneo linalotuhusu sisi ndani ya Ukristo. Amen. Hili ni eneo ambalo linahusu makanisa sisi tunawaita Wakristo. Tuna hapa ndipo tumefika pagumu, kwa sababu hujui huyu au huyu au huyu yupi ni wa kweli, na kuna mvutano mkubwa sasa hivi wa kiimani. Tuna mvutano mkubwa na tunajitahidi kuwa na kanisa lenye mafundisho fulani ambayo yatakuwa na mvuto, wavuta wengi, ili watu wanikusanyikie, wanisikie, wanikubali. Kwa hiyo kila mmoja sahihi katika ulimwengu anayeongoza watu hajaribu kumpeleka, sio kila mmoja, lakini wengi hawataki kumleta sana Kristo ndani ya mioyo ya watu, ila tunamvuta mtu kwetu sisi kama viongozi. Sasa ikifika hapa tunaweza tukajikuta tunavutiwa na vitu vingi katika makanisa, tunavutiwa na ishara nyingi na maajabu. Na ishara sio mbaya, maana zipo kwenye Biblia, lakini ndio mahali ambapo tunatakiwa tuwe macho zaidi. Bwana asifiwe sana. Tuwe macho zaidi. Anasema watu watatumia maandiko, wengine watatumia maandiko, lakini maandiko mengine yataonyesha siku ya Bwana mnayoisubiri, siku ya unyakuo haipo tena, hakuna hizo siku. Mstari wa 3 anasema msidanganyike kwa lolote, kwamba hiyo siku haitatokea mpaka kwanza anguko. Ili eneo la anguko linaweza pia likatupelekea wengi tusijue kwanza tumeanguka kwenye imani. Hilo nalo ni eneo lingine. Tusijue kwanza tumeanguka katika imani. Inaweza ukafikiri uko kwenye imani, kumbe tumejikuta tumeanguka katika imani. Na eneo lingine ni la huyu mtu wa kuasi. Huyu mtu wa kuasi amekuwa ni fumbo. Huyu mtu wa kuasi amekuwa ni fumbo ambalo nani anaweza kumjua? Ndio yeye. Nani anaweza kumtambua? Huyu mtu wa kuasi ndio huyu ambaye mstari wa 4 anasema ni mpingamizi Ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kuwa kana kwamba yeye ndiye Mungu. Ili eneo limejaribu kuweka wazi mkubwa. Mtu huyu ataingia katika hekalu, naye ataushawishi ulimwengu aweze kuwafanya wengi wamwabudu. Sasa hapa ndipo patakapokuwa na changamoto katika watu watakaomsikia. Mimi niseme hivi, Bwana Yesu asifiwe. Kwa upekuzi wangu, utafiti wangu, ili eneo limeingia katika ulimwengu wetu tayari. Tukimsema mpingamizi, tukisema ajiinuai nafsi yake kana kwamba kuwa sawa na Mungu, tukisema mtu anayetaka kuabudiwa, tukisema hekalu, tukizungumza neno ambayo kila mtu atamsikia na kumwamini na kumwabudu. Ili eneo kwa upekuzi wangu, kwa sababu unabii hauji kwa siku moja, unakuja kwa vituo, unakuja kwenye miaka. Unaweza usitimie siku moja, lakini ukawa umetimizwa na tuko ndani ya unabii mmoja kwa kipindi kirefu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukichukulia sana picha ya mtu huyu, tunamuita mpinga Kristo. Tukimchukulia huyu mtu, lugha inaye kuja haraka tunasema huyu ni Antichrist. Amen. Na tukija kwa huyo mtu, tunaanza kumwangalia kwa kuabudiwa. Tunamwangalia kwa kuabudiwa yeye. Tunamwangalia kwa kuingia mahali ambapo Wayahudi ndio mahali pana hekalu. Sisi huku hatuna mahekalu. Sisi huku Afrika hatuna mahekalu, Ulaya hakuna mahekalu. Hekalu lilikuwepo moja tu, lilikuwa kwa Wayahudi. Amen. Na lile hekalu lilivunjwa mwaka wa 70 AD. Kwa hiyo tukizungumza habari za mambo ya hekalu, sasa hivi Wayahudi hawana hekalu. Wayahudi hawana hekalu. Na tukizungumza misikiti, tukizungumza makanisa, hivyo ni vitu tofauti kwa mfumo wa mtazamo ya neno hekalu, jengo kanisa, jengo msikiti, jengo sinagogi. Amen. Bwana asifiwe. Tunapotafuta kujua maana ya neno hekalu, lazima turudi kwa wenye hekalu peke yao. Palikuwa na hekalu moja tu Yerusalemu kimaandiko, ambalo lilihusisha ibada zote za Kiyahudi zilihusika Yerusalemu. Na hilo hekalu lilivunjwa baada ya Yesu kupaa, halipo hilo hekalu. Lakini huyu mtu atahusishwa kuja kuingia hekaluni. Amen. Atahusishwa kuja hapa, lakini anakuja kuabudiwa. Anataka aingie hapa kuabudiwa. Sasa ile eneo la hekalu kwa sehemu kubwa, Bwana asifiwe. Nani anaweza katuonyesha hekalu leo lilipo? Maana ni mahali ambapo kila jicho litaona. Kuna mahali fulani Daniel anasema kuhusu chukizo la uharibifu lililosimama mahali patakatifu litakuja kutokea. Chukizo la uharibifu ni miungu ambayo haitokani na maandiko ya Kiebrania, maanake Agano Jipya, Agano la Kale, itakuja kuinuliwa na kuingia mahali patakatifu pa Wayahudi ambapo tunapaita mahali pa hekalu. Amen. Ndipo miungu ile itakuja katikati ya hilo eneo la Wayahudi la kuabudia lililoitwa mahali pa mlima wa hekalu au patakatifu pa Wayahudi. Kwa hiyo ikifika kwenye hilo eneo, Wayahudi na watu wote wa dunia watakuwa na ushawishi wa kuambiwa, mimi ndio Mungu, mimi ndio naweza kufanyia haya. Sasa dunia itajikuta inaweza kumwamini. Na ni yupi ambaye basi ana uwezo huo wa kuingia hapo hekaluni?
Ni yupi anaweza kaingia hapo? Yesu alishawahi kulirudia. Hebu tuangalie ni kitabu cha Luka. Luka sura yake ya 21. Bwana Yesu asifiwe. Luka 21 inazungumza vitu vingi, hata Mathayo. Nianze Mathayo 24, samahani. Nianze na Mathayo 24. Niache Luka, nikimbie kwenye Mathayo 21. 24, sorry. Naanza mstari ule wa kwanza mzuri, unasema hivi. 24 mstari wa kwanza wa Mathayo. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni. Neno hekalu unaweza kuliona. Wanafunzi wake wakamwendea ili kuonyesha majengo ya hekalu. Hili ni hekalu ambalo Yesu aliingia toka, lakini baadaye ile hekalu lilivunjwa. Naye akajibu akawaambia, sema wakamwonyesha majengo ya hekalu, kujisifia uzuri na ubora wa hekalu. Lakini Yesu akawaambia wanafunzi wake, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa, kuangushwa au kubomolewa. Hata anasema alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatatokea lini, nayo nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Haleluya. Ili jambo la kubomolewa hekalu lilikuwa ni jambo ambalo kwa asili lilileta hofu kwa wale wanafunzi. Lilileta hofu kubwa, likionyesha kama kuna kutokea tena jambo hili la kubomolewa hekalu, kama kutatokea hili jambo lazima litaambatana na mwisho wa dunia. Utatokea lini? Kwa sababu unabii wa kubomolewa hekalu wa Yesu anaosema ndio unabii wa mwisho wa hekalu lililokuwepo. Hawakuwa na unabii mwingine unaweza ukasema hekalu utabomolewa. Kwa hiyo walijua eneo hilo litapelekea kabisa kabisa matumaini ya Wayahudi hayatakuwepo duniani. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Matumaini ya imani ya Wayahudi haitakuwepo tena katika ulimwengu. Na kulikuwa na huo unabii kwenye vitabu vya Ezekieli. Kulikuwepo na huo unabii na katika vitabu vya Yeremia. Kujengwa, kubomolewa na kujengwa. Kutakuwepo na huo kubomolewa na kujengwa. Lakini unabii utakaoonesha kubomolewa kabisa na mambo haya yakaisha, unaweza ukayakuta hayo mambo kwenye vitabu vya Ezekieli, akionyesha tena hekalu litakuja kujengwa baadaye. Kwa hiyo panabomolewa hekalu, lakini kutakuja hekalu lingine litajengwa baadaye, na litaitwa hekalu ambalo Masia atakaa baadaye. Lakini kabla Masia ajaja kwenye hilo hekalu, kuna huyo mtu wa uharibifu, huyo asi atakayekuja, naye atataka akae hapo Yerusalemu. Tukisema hekalu tunazungumzia Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Labda niilete sura nyingine ngumu kidogo, ambayo kiasili sisi Wayahudi au wahubiri, tuseme wahubiri kwa lugha nyingine. Wahubiri tunahubiri hekalu la Wayahudi litakalojengwa Yerusalemu. Wahubiri tunahubiri habari ya hekalu litajengwa pale Yerusalemu. Lakini eneo hilo hilo baada ya kubomolewa hekalu, Bwana asifiwe, la Wayahudi, nalizungumzia la Wayahudi, palitokea jengo lingine eneo hilo hilo, nalo linaitwa jengo la ibada. Pale pale pa mahali palipokuwa na jengo pakatokea jengo lingine, nalo ni jengo la ibada. Lakini ibada halisi inayoendelea pale sio ibada ya Wayahudi. Naeleweka hilo lugha, eh? Bwana Yesu asifiwe. Sio ibada ya makabila 12 ya Wayahudi. Sio ibada inayoongozwa na Walawi. Amen. Sio ibada ya kuhani mmoja wa kabila la Lawi atakaye kuwepo katika hilo jengo. Sasa hivi hilo jengo tunalijua sisi wote tuko hapa na kila mmoja anafahamu. Hilo jengo ni jengo ambalo tunalifahamu laitwa Dome of the Rock. Bwana asifiwe. Na hilo jengo ni jengo linaloshikiliwa na imani isiyotokana na Wayahudi. Hilo jengo pekee hilo ndilo linaloitwa na Wathesalonike. Atakuja huyo mtu atakayekuja kulijenga, akakaa hapo ndani, akaabudiwa kana kwamba yeye ndiye. Sasa anayeabudiwa hapo ndani ni Mungu ambaye sio wa kitabu cha Biblia, sio Mungu wa maandiko matakatifu ya Biblia, sio Mungu wa Wayahudi wa Ibrania, Abrahamu, Isaka na Yakobo. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa sababu Mungu wa Isaka na Yakobo anajitambua kwa majina yake yote, tukisoma kwenye maandiko tunamtambua hivyo. Lakini inapokuja katika eneo la sasa, hilo jina la Yawe hatutaliona katika ibada inayoendelea Yerusalemu. Kwa hiyo kuna utata hapa, watu wengi hawaoni kwanza hilo. Hawaoni hilo la huyo Mungu anayeabudiwa Yerusalemu. Bwana asifiwe. Hiyo nimeona kuna shida kwenye sisi wahubiri na katika kuyafikiria haya. Hatuoni uhalisia ni nani anayeabudiwa leo kwenye lile jengo lililoko Yerusalemu. Sasa je, unataka kusema kwamba Yesu sahi yuko karibu kiwango gani? Kama una macho ya kutazama, amen, yule asi ni nani? Mpinga Kristo ni nani? Waraka wa Yohana anasema mpinga Kristo ni yule mtu anayesema Yesu sio mwana wa Mungu. Basi, yani siwezi kumjua kwa lugha nyingine zaidi asiyesema Yesu ni mwana, anayekataa Yesu sio mwana wa Mungu. Huyo ndio mpinga Kristo na huyo ndio atakayekuja ulimwenguni. Na katika hiyo roho, Bwana Yesu asifiwe, ya huyo anayeabudiwa pale, huyo ndio pekee atakayesababisha tujue tuko kwenye nyakati za Yesu anarudi au arudi. Amen. Sema amen. Unajua ni lugha ngumu hii, ni lugha ngumu, lakini acha niseme hivi. Hakuna dalili nyingine ya kuonyesha ya urahisi. Kama kuna mtu ana macho ya kuona, Biblia inasema mtakapoliona chukizo la uharibifu lisimamapo mahali patakatifu, asomaye na fahamu. Yaani hilo chukizo ni ule utawala unaomiliki maeneo matakatifu kwa ibada. Kwa ibada. Hilo eneo mkiliona linamilikiwa na miungu ambayo sio Yawe. Yawe. Haleluya. Nikisema Yawe ninazungumzia ambapo kwa tafsiri za walio tafsiri maandiko anasema Yehova kwa lugha nyingine. Amen. Tunasema kwa lugha nyingine Yehova. Husikii ibada ya Yawe ikitamkwa. Lakini ziko ibada zinaendelea na kuna Mungu anayeabudiwa pale. Na anatamkwa pale kila siku mara 5. Sasa kwenye eneo hilo mtakapoona haji, hata atakapokuja huyo asi atakayejiinua nafsi yake asi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asi, jamani, asi sio kusema kitu kingine, ni yule aliyeasi mbinguni. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Akijishuhudia nafsini mwake yeye ndiye Mungu. Kule mbinguni aliondolewa. Amen. Kwa sababu aliasi, alitaka aabudiwe. Ndio hiyo tu, alitaka apate nafasi amuondoe Mungu kwenye nafasi ya kuabudiwa, aabudiwe yeye.
Huyo asi alitokea mara nyingine ya pili duniani, akiwa duniani Yesu akamwambia Yesu, ukinisujudia. Bado hiyo nafasi anaitaka. Amen. Akataka sasa Yesu aliyevaa mwili amsujudie, akimwahidi nitakupa miliki ya dunia. Sasa huyo asi katika hilo eneo ndio nafasi aliyoipata ya kukaa Yerusalemu. Kwa nini Yerusalemu? Swali lizuri. Kwa nini asikae mahali pengine aabudiwe? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana kuna umuhimu, angekaa New York, angekaa pale Maka, amini wapi? Hapa Vatican, angekaa London. Hata mimi ungenipa mahali pa kukaa duniani ni pazuri, ningechagua. Japo nilikuwa mshawahi kupendaga zamani Johannesburg, ningesema Johannesburg. Nimependa mimi South Africa, napapenda kuliko Ulaya. Lakini sasa huyu jamaa kwa nini achague Yerusalemu? Haleluya. Kwa sababu ni moja au mbili au tatu. Sijui kama nitazielezea zote. Lakini moja kubwa kabisa, Bwana Yesu asifiwe. Moja kubwa kabisa. Sijawahi kumjua mhubiri yupi atakayenionyesha bustani ya Edeni ilikuwa wapi. Unanisikiliza eh? Bwana asifiwe. Sijawahi kupata mtafasiri wa kunisaidia bustani ya Eden ilikuwa wapi. Japo kwenye maandiko tukianza kuyatafuti tutagundua kwa urahisi sana wapi Adamu na Eva waliambiwa watawale. Amen. Nitakuchanganya kidogo tu kwa sababu watu wengi wanajua mto Frati, mto Tigris, mto nini unapeleka maji katika bustani hiyo. Kwa hiyo watu wote wanaangalia mwisho wa mto unapeleka maji ni wapi. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha niseme hivi. Katika eneo muhimu sana, eneo muhimu sana lenye utawala ulioanza na Mungu duniani na ambao utamaliza historia ya utawala duniani wa mwanadamu aliyepewa na Mungu aishi duniani ni Yerusalemu. Nanisikie lugha eh? Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine muje mniombe tukae tuzungumze kimaandiko, Yerusalemu iko wapi kibiblia na Eden. Haleluya. Utakuja kugundua katika maandiko, nitakuja kupata nafasi tutaongea. Tutakuja kugundua hata mahali ambapo tunda la Adamu na Eva walilichuma, hawakulichuma New York, walilichumia New York hapo Yerusalemu. Lile tunda, mauti ya mtu aliyezikwa wa kwanza Adam, amen, kwa tendo la kifo cha kiroho kilitokea wapi? Na kilirudiwa kukombolewa. Kile kifo kiliruhusiwa kipate ukombozi wa mtu aliyekufa kwa sababu ya kuasi akala tunda Yerusalemu. Naenda sawa sawa eh? Sema amen amen. Kwenye hilo eneo wanatheolojia wetu tunaosoma vyuo vya Biblia hatuendagi huko, hatufundishwi hayo. Hayo sio mambo ya kufundisha shule ya Biblia. Shule ya Biblia tunafundishwa vitu vya simple sana, havikupeleki kwenda kuuliza maswali ndani ya maandiko kuna nini. Hatupatagi hiyo nafasi. Mimi hata nilivyo nimepata bahati ya kusoma vyuo vikubwa Marekani, vikubwa sana vya Biblia, vyenye maktaba au niseme library. Amen. Ambapo vitabu vingine kiambiwa uende ukakitafute, ukikiangalia tu kile kitabu unajiuliza aliyekuwa anakaa anaandika humu ndani kwenye hivi vitabu alikuwa ni mtu wa aina gani, akili yake ilikuwaje? Kwa sababu kuna maktaba zingine mpaka ukiingia unajiuliza humu ndani kuna roho za aina gani, unaogopa wewe mwenyewe, unatembea. Ni maktaba kubwa mno zenye vitabu ambavyo huwezi ukavipata pengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yerusalemu ndio mahali very very important kwenye muhimili unao miliki au kutawala uungu wa Mungu Katika nchi, katika dunia. Amen. Haleluya. Kwa kuhistoria fupi ya kimaandiko ndogo ndogo za haraka, utakuta Abrahamu anaondolewa Uru wa Kaldayo. Ni mtu pekee aliyeonekana anaweza kupata kuhesabiwa haki kwa kumwamini Mungu. Peke yake katika wanadamu wakati huo alionekana ana roho nyingine ndani. Mungu alimvuta kutoka Uru wa Kaldayo akamleta katika ardhi ile ya Yerusalemu. Mungu akamwonyesha ardhi ile kwa mapana yake na marefu, akimwonyesha umuhimu wa yeye Abrahamu na uzao wake kuwepo pale. Eneo hilo utagundua palikuwepo na visitation ya mara kwa mara ya malaika walikuwa wanashuka kuzungumza na wale waliokuwa katika ile ardhi, kama Abrahamu, Isaka, Yakobo pamoja na wana 12 wa Israeli pamoja na taifa zima, mpaka kipindi cha kanisa lilipoanza. Utaona malaika walikuwa always kwenye ile eneo wakitokea watu. Amen. Utamuona Yakobo amelala katika huo mlima, huo mlima hapo hapo hekalu lilipokuwa. Amelala wakati huo taifa la Israeli bado ni mkimbizi, amemkimbia Esau. Amelala usingizi, ameweka kichwa chake kwenye jiwe. Alafu anaona maono, kuna ngazi kati ya nchi na mbingu na malaika wanapanda na kushuka. Akauona mlango uliofunguka, akasema haikosi hapa ni mlango wa mbinguni. Amen. Akasema hivyo kabisa, akiona ngazi. Sijui kama naeleweka lugha eh? Nataka nikuonyeshe kwa sababu umuhimu wa kurudi kwa Yesu lazima uhusishwe na Yerusalemu. Sio tu anarudi kwa sababu ya kanisa. Anarudi kwa sababu kuna kitu Yerusalemu cha umuhimu haja accomplish, lazima aje akitimize. Amen. Kwenye kanisa alishaokoa ulimwengu kwa kumwaga damu, lakini kuna kitu cha muhimu ambacho lazima kimiliki Yerusalemu. Haleluya. Na kwa kuwa adui asi anajua hicho hicho hicho, kazi yake ni kuhakikisha anamiliki na yeye Yerusalemu, Yesu asipate nafasi. Masia au Mungu katika mwili asije akatokea akakaa tena duniani akamiliki nafasi ya utawala wa dunia. Kwa hiyo katika ile eneo hata Mfalme Daudi pia alishawahi kuhesabu watu, akafanya sensa, akahesabu Yuda na Israeli, alafu ikamkasirisha Mungu. Kwa unahesabu watu, wewe ni nani? Kwani ni mali yako hawa watu? Kwa nini uhesabu? Mungu ikamkasirisha. Nabii akatumwa na Mungu akamwambia, sasa chagua adhabu. Umenikosea, umefanya hawa watu ni mali yako, chagua nilete mapigo aina gani juu ya nchi? Magonjwa ambayo ni tauni, njaa au upanga au vita. Daudi yote akakataa, akamwambia Mungu, hakuna mtu anastahili kupigwa katika hawa, maana sio wao waliotenda dhambi, ni mimi nimetenda dhambi. Sasa niadhibu mimi, usiwaadhibu wasio na hatia. Sasa Mungu anaona siwezi kumwadhibu niliyemtia mafuta, siwezi kumpiga ambaye mimi nimemtia mafuta. Lakini sasa adhabu hiyo ikaingia, malaika akapita Yerusalemu akaua watu zaidi ya 70,000. Daudi ikamwogopesha kuona vile ilivyotokea, akakimbia akaenda hapo hapo alipokuwa amelala Yakobo, akaona ngazi. Daudi alipokuwa pale amejificha, kumbe kwenye ule mlima kuna jiwe ambalo lile Yakobo alikuwa amewekea kichwa. Akamwona malaika. Naonyesha tu kwanza ule umuhimu ujue kuna nini Yerusalemu, alafu huko mbele ndio utajua kwa nini kuna kitu kinachoitwa yule asi atataka atawale, amiliki. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa akamuona malaika ameshika upanga. Daudi anamuona malaika ameshika upanga. Alafu kwenye eneo la malaika juu yake Daudi akafunguliwa macho, akaona mbingu imefunguka. Akaona mbingu kama kurasa zimefunguka juu ya yule malaika. Kisha Akaambiwa, kwa kuwa sasa wewe umeshafikia, umeona hili, utalichukua kutoka kwa anayemiliki anaitwa Arauna, nawe utalijenga hekalu langu hapa, kwa sababu huu ni mlango. Bwana asifiwe. Nikitumia neno mlango, naweza nikasema hapa ni mahali pa maingilio. Amen. Ambayo mbingu inapoinvade dunia inapita hapa ili kutawala. Sawa eh? Sijui kama mnanielewa. Bwana asifiwe. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Nataka hiyo picha tusije tukaiangalia tu Yerusalemu kama mji au kijiji. Tuangalie kwa mitazamo Mungu aliyoiweka kwenye maandiko. Sasa kwenye hilo eneo lina umuhimu. Akaambiwa jenga hekalu hapa. Na lile hekalu utakapojenga, mahali ambapo sanduku la Mungu wa Israeli la agano, sanduku la agano litakapowekwa, litakaa juu ya ili jiwe hili, ili jiwe hili alilosimama yule jamaa malaika, alisimama ameua watu 70,000 humo kwa sababu ya uasi wa kuhesabu watu. Ili jiwe ndipo sanduku la agano lilikuwa linawekwa juu. Hapo ndipo palikuwa panaitwa patakatifu. Amen. Patakatifu. Pengine pote ni patakatifu, lakini kwenye hekalu hili eneo specific liliitwa patakatifu pa patakatifu. Sio kwa sababu ya sanduku lile, lakini kwa sababu hapo ndipo mahali palikuwa na mahali Mungu akija duniani anaweza kamiliki na kufanya kitu. Ni mlango uliokuwepo pale. Ninaeleweka mpaka hapo eh? Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Haleluya. Na hapo ndipo palipokuwa kwa Wayahudi walikuwa wakija hapa na maombi yao wanajibiwa hapa. Sawa eh? Pakiwa na vita, yale mambo matatu Daudi aliambiwa chagua: vita, njaa na magonjwa. Yalikuwa ndio mahitaji. Tukipata njaa, tukija hapo, ukienda kusoma maombi ya Sulemani, tukija hapa utusikie, utupe chakula. Tukiwa na vita, tukija hapa utusikie maombi yetu, utupiganie vita. Hapa ndipo mahali palitokea majibu. Bwana Yesu asifiwe. Naenda sawa eh? Sasa umuhimu wa hapa ndio unampelekea Paulo anaandika kwa Wathesalonike, jamani siku ya Bwana haitakuja mpaka ujamaa aje huyu asi apashike tena hapa, apamiliki, aabudiwe hapa kwenye ile eneo la hekalu kana kwamba yeye ndiye Mungu. Naeleweka mpaka hapo? Sasa huyu asi ana umuhimu gani hapa? Amen. Na akiweza kushika ile eneo anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Kwenye ile eneo, jamani, hili sio eneo la kawaida. Vita vya Gaza leo, vita vinaitwa, watu wanasema tu Gaza, lakini vita sio vinaitwa vya Gaza, vinaitwa vita vya Operation Al-Aqsa Flood. Sijui nitasemaje kwa Kiswahili vizuri. Yaani palitokea makubaliano haya. Naomba niongee tena kidogo. Amen. Mwaka jana mwezi wa 9, hivi vitu unavyoviona havihusiki na kitu kingine. Kinachopiganiwa pale specific ni huu mlima. Ni haka kamlima tu, haka kaeneo ndio kanasababisha Gaza leo inaisha. Vita vya tatu vya dunia vitakavyopigwa, vitakavyosababisha dunia nzima ingie kwenye machafuko, ndugu zangu, ni kuhusu Yerusalemu. Haka kamlima tu, haka kamlima haka. Sasa kwa nini kawe na umuhimu? Kwa nini kawe na umuhimu? Kwa sababu yule asi sahihi anajua ana wakati mfupi hapa. Na kataifa kadogo ka Israeli kalikuwa kametawanywa duniani. Kanisa halikuwa na umuhimu. Mimi na wewe hatuna umuhimu na kale kamlima leo. Hatuna umuhimu nao. Kwa sababu Mungu, msikie vizuri, amen. Msipoelewa hii mtapata shida kidogo. Mungu katika kati ya Yesu alipokuja aliingiza eneo lingine la Mungu kuabudiwa, Akasema ataabudiwa katika roho. Sawa sawa, eh? Akasema nitalijenga hekalu langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Maana yake shetani hatapata nafasi ya kuingia kwenye hilo eneo Yesu atakalojenga kanisa lake, na milango ya kuzimu halitaweza kupenetrate na kumiliki moyo wa mtu aliyemkubali Yesu. Amen. Katika Kristo kwamba alikufa na kufuka, hakuna atakayeingia katika huo moyo akamuondoa huyu mtu Kristo aliye ndani yake, bali Yesu atamiliki ile eneo na la moyo wa mtu, ataabudiwa. Kwa hiyo Mungu anakaa ndani ya mtu, anaabudiwa. Na ikafika mahali ikabidi Yesu aseme, bomoeni kwanza hapa, bomoeni hili kwanza, hili alafu mimi nitajenga kwa siku tatu, nitajenga hekalu. Sasa Wayahudi walimuona Yesu kama mwendawazimu. Utajengaje hekalu kwa siku tatu? Hili hapa limejengwa kwa miaka mingi na kwa gharama kubwa. Wewe wakamuona kama mtu anaye kufuru au anachanganyikiwa. Lakini hakumaanisha kujenga siku tatu mlima wa hekalu ule ulioko leo pale Yerusalemu. Alikuwa anamaanisha anajenga mioyo ya watu kwa njia ya kuhubiriwa, kuamini na kukubali imani katika Kristo ili Mungu aingie ndani yao. Siku ya Pentekoste ilipotimia, amen, ndipo badiliko likatoka, Mungu aondoke katika mawe akaingia ndani ya mioyo ya watu. Siku ya Pentekoste pale pale Yerusalemu. Kwa hiyo mbingu ile ile iliyokuwa inaonekana iko pale ilifunguka, Roho akashuka akaingia katika walioamini. From there Mungu akaruhusu hili la mawe sasa bomoeni. Maana sihitaji tena kwa wakati huu kwenye hili la mawe, maana umuhimu nilionao ni mahali pa kuabudiwa ndani ya mioyo ya watu. Sasa nimeshapata watu 100 na ngapi, na kwa kupitia hawa watakapoenda ulimwenguni mote nitaweza kufanya makazi yangu ndani ya watu wa Arusha, Dar es Salaam, Kenya, Uganda, wapi wapi, nitakaa ndani yao, na kila mahali watakaponiabudu pale mimi nitakuwa na majibu yao, maana niko ndani yao. Sina haja ya kwenda na kushuka tena, nitabaki ndani yao. Lakini sasa kipindi kitakachofika, Wayahudi walikuwa nao wameikataa imani na wana umuhimu kwenye agano, wana umuhimu kwenye agano la kuipokea imani, lakini wameikataa. Sasa wameikataa, itakuwaje? Watawanywe duniani. Amen. Watawanywe duniani. Sasa watatawanywaje? Hawawezi wakatawanywa Wayahudi isipokuwa kwa kubomoa na hekalu lao. Kwa hiyo hekalu likawa sababu na Wayahudi waondoke. Sasa hekalu hamna pale Yerusalemu, Wayahudi hawana mpaka leo. Kumbe Mungu ana majibu hapa tulipo sahi Kisongo. Kuna mtu Mungu anakaa ndani yake, akiongea lolote majibu yake yako area hiyo hiyo. Mungu anayajibu maombi yako, kwa sababu hakuna haja ya kwenda. Yesu anasema hivi, Paulo anasema hivi katika Warumi 8 mstari ule wa 6, anasema hivi, anasema msiseme mioyoni mwenu nani atakayepanda mbinguni, yani kumleta Kristo chini. Kwa hilo eneo tayari Mungu alishamaliza, alishashuka kwenye hilo eneo. Ni nani atakayekwenda kuzimuni, yani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu? Maana yake tusipate tena wa kutoka kuzimuni wa kutusumbua, akapate kutuletea wokovu. Yesu alishamaliza kwenye hilo, akasema hilo eneo sasa nimeshalifunga la kwenda juu na kushuka kuzimu na kuleta majibu, hamna tena. Akasema hivi, lile neno liko karibu nanyi, katika kinywa chako na katika moyo wako, yani lile neno la imani tulihubirilo. Kwa hiyo sahihi majibu yetu ya Mungu anaishi ndani yetu. Kuna maneno yamo humu ndani, majibu yetu yamo humu ndani. Baraka zako saizi ziko humu, haziko mahali pengine. Ukizifungua kwa kusema zinatokea katika njia zako unazotamani. Kwa hiyo kwenye eneo lako la kuamini na kwenye eneo lako la kukiri, Mungu amefungia agano lake la hekalu ndani yako. Amen. Sasa shetani hapo amepigwa chenga. Amen. Sema amen, amen. Ile chenga aliyopigwa akakimbilia Yerusalemu. Akashika Yerusalemu, akamiliki Yerusalemu. Jamani, hivi vita vikaanza kwa sababu ni ya Yerusalemu, pale kwenye mlima nani abudiwe. Sasa sisi sahihi, ndio maana Wakristo tunapiga mapambio hapa, Mungu anashuka hapa, kuna watu wanabarikiwa, Mungu yuko mahali popote, wawili watatu wanapokutanika, yeye yupo katikati yao. Saa hii yupo area katika dunia. Hana haja kutafuta ngazi na malaika ashuke Yerusalemu walete majibu. Saa hii majibu yako wapi? Ndani ya mahali ambapo yupo anayeamini.
Sema amen, amen. Kwa hiyo uungu wa Mungu bado uko huku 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 huku. Ule utawala wa kushika kile kiti cha kuabudiwa Yerusalemu, Mungu alishakipuuza kwa miaka 2000, akatafuta eneo lingine atakalolijenga yeye, analosema milango ya kuzimu haitaliweza kulishika hilo hekalu na kulimiliki tena, maana yeye atakaa ndani yake. Anasema mimi na Baba na Roho tutakuja, tutaweka makao ndani ya huyo mtu na tutakaa pamoja naye na kula pamoja naye for 2000 years. Saizi Roho Mungu anakaa ndani yako, Baba anakaa ndani yako, na Yesu anakaa ndani yako. Kwa hiyo majibu yetu na maombi yetu na sala zetu ziko ndani yetu sahihi, na majibu tunayapata papo kwa hapo. Kwa hiyo hatuna haja ya kwenda Yerusalemu sahihi twende tukafanye maombi. Maombi tunayo hapa, majibu tunayo hapa. Naeleweka hii lugha eh? Hamtanielewa kwa haraka labda. Wangapi wananielewa? Hebu sema amina kama unanielewa. Ni ngumu kwa sababu kuna mahali pengine unaweza usipaone kama ni pana urahisi, lakini pana urahisi mkubwa sana. Lile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako, maana lile neno ni la imani, liko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilichotokea sasa, shetani akawahi kumiliki lile eneo, na kweli amelishika kwa miaka mingi zaidi ya 1000, amelimiliki, anasema ni lake. Kwa eneo hilo anaabudiwa kana kwamba yeye ndiye Mungu. Halo? Hiyo lugha mnanielewa? Tumemuita mtu, tumemuita asi, tumemuita nani? Lakini that person is the devil anayetamkwa, anayetaka kuabudiwa. Huyo mpinga Kristo is not just a human being wa kawaida, lakini ni mtu anayeitwa asi. Asi. Okay, tuchukue hivi. Yesu alimwambia Yuda Iskariote. Amen. Kwenye Yohana 17 nafikiri, sio Yohana 17. Isipokuwa yule mwana wa kuasi. Ulinipa sikumpoteza hata mmoja isipokuwa yule mwana. Na huyo mwana wa kuasi mtamkumbuka alisema Yesu hivi, sikuwachagua mimi tena shara na mmoja wenu nani? Shetani. Kwa hiyo kwenye asili alivaa mwili asi, akakaa katika hali ya kama binadamu, akaonekana kama na umbo la binadamu ndani ya Yuda Iskariote. Hiyo fundisho nimelisema mara nyingi kwenye sehemu mbalimbali kwamba shetani ana uwezo wa kubadilisha umbo. Ana uwezo wa kuvaa mwili wa mnyama akaitwa nyoka. Ana uwezo wa kuvaa mwili wa malaika akaitwa malaika wa nuru. Tunaelewana eh? Anaweza akavaa mwili wa mtu akafanana na mimi na wewe. Sasa hata siku ya mwisho anapokuja kwenye picha sasa ya utawala wa dunia, ajionyeshe yeye ndio asi mwenyewe, atavaa mwili tena. Amen. Na ataushawishi ulimwengu. Tutakwenda kusoma kesho kwenye vitabu vya Ufunuo. Ataushawishi ulimwengu kwa maneno mazuri mawili, prosperity and peace, mafanikio na amani. Atatumia hiyo lugha, maana dunia haina amani na dunia umaskini umekithiri. Watu wataonyeshwa kumiliki, wataonyeshwa kufanikiwa, wataonyeshwa hakuna shida ya vita, tutakuwa na amani. Na ulimwengu kwenye Umoja wa Mataifa una maneno hayo tu mawili, prosperity ya dunia na amani. Sasa ataupataje ulimwengu? Tutaangalia hiyo dunia. Kwa sasa hivi ameshika nafasi pale, huo mlango tu hapo, ili Israeli asije akarudia akasababisha. Kinachotaka kumpeleka Yesu arudi haraka ni kwa sababu Israeli anatakiwa atimiziwe agano lake aliloandikiwa kwenye maandiko matakatifu kwamba nitaagana na nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli siku za mwisho, asema Bwana wa majeshi, kwa agano ambalo sitawaacha. Sasa hilo agano Yesu anatakiwa aje alikamilishe kwa hilo kabila la Wayuda wa Israeli ambao wanaonekana leo wameshakuwa taifa baada ya vipindi vya miaka 1900 kukaa katika utawanyiko. Kwa hiyo kinachoenda kututengenezea Yesu kurudi mapema ni yale yanayoonekana leo Yerusalemu, pigano linaloitwa Operation Al-Aqsa Flood ambalo limeanzishwa na Hamas. Ni ukombozi kwa sababu kuna mapatano mwaka jana yamefanywa.
Kwamba Israeli, chukueni mlima wa hekalu, jengeni hekalu lenu, anzeni ibada zenu, vyovyote mlivyokuwa kama zamani, anzeni. Mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 19 na tarehe 20. Bwana asifiwe. Likawekwa saini patano la kutengeneza, mufanye kwa haraka, pasipite miaka 3.5 muwe mmeshamaliza kujenga, muwe mmeshamaliza kufanya hizo shughuli zenu. Kama ni Masia anayekuja, basi kwenye kipindi cha miaka 3.5 mingine ya mwisho pawepo na amani duniani kati ya watu wote na taifa la Israel. Ilipotokea hivyo, mwezi mmoja haujamalizika tangu patano hilo limefanywa, tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka jana, Septemba, anasema Oktoba 7, pakatokea mlipuko wa vita vinavyoendelea leo. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Hiyo hali haitakomea hapo. Haitakomea hapo, tutaenda kuyaona kesho kwenye maandiko nini kinachotokea. Lakini nimekupa brief kwamba kuna kitu kinaenda kuzaliwa pale ambacho sio kwa sababu kanisa linahubiri sana, sio kwa sababu kanisa, japo kanisa limeshafanya kazi kubwa. Ngoja niwaambie, Mungu amesema hivi katika eneo fulani, Yesu alisema ili mwana wa Adamu aje, injili itahubiriwa ulimwenguni mote kwa nguvu, kisha Yesu atakuja. Injili niwaambie, sasa hivi inatumika nguvu zote ambazo nazoziona zinatumika ni nguvu kubwa mno kuliko tulivyozoea miaka 100 iliyopita, miaka 50 iliyopita. Saa hii tunahubiri kwa radio. Arusha tu ina radio zaidi ya 10 zinapiga injili. Tunahubiri kwa internet. Tunahubiri kwa television. Tanzania sasa hivi ina television za kuhubiri zaidi ya 10 za Wakristo mbalimbali na madhehebu mbalimbali. Yani injili ukipenya hapa, ukiingia kwenye basi kuna mtu anahubiri anakukuta. Ukitembea kwa mguu utakutana na mtu mmoja naye amekaa pembeni ya barabara na yani injili ukweli. Aliyoko kijijini shambani kabisa ameshika redio yake ya tochi, amefungulia redio fulani FM, anasikiliza nyimbo za injili na anasikiliza wahubiri wanahubiri. Hii hali iliyopo sasa hivi, mwendo tulikuwa tunahubiri zamani, tunatembea na maspika mengi na majukwaa mengi, huo wakati sasa hivi umepitwa na wakati. Tumeenda sasa hivi kwenye mambo ya kidigitali, injili inaenda kwa nguvu sana. Na mimi nasema hivi, kama Mungu amesharuhusu kwenye kipindi cha miaka 20 hii, miaka 20 hii injili imegeuzwa kwa mageuzi makubwa na dunia imegeuka. Mimi mwenyewe kwenye mtandao wangu wa TikTok nimeweza kutoa tu message ya dakika 3, imeangaliwa kwa haraka na watu zaidi ya 200,000 na dakika 3 watu 200,000 nao wamesikiliza. Ninaangalia ni wamesikiliza nini. Wengine mahali pengine watu 100,000 wamesikiliza, mahali pengine zaidi ya 150,000 wamesikiliza. Sema mbona hii kitu imekuwa too simple, watu wamekimbilia kusikiliza zaidi ya mkutano wa injili ambao siwezi kupata watu 1,000 kunisikiliza. Injili inaenda. Kwa hiyo ukifikiri kwamba injili haiendi, inaenda kwa nguvu sana. Hii ni kuonyesha injili itakapohubiriwa ulimwenguni mote kwa nguvu, ndipo ule mwisho utafika. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie hivi, tutakwenda kuangalia kesho ni kitu gani kitamleta Yesu kwa haraka. Amen. Haleluya. Mwendo huu tunaoenda kwenye kipindi hichi, ninahisi kuna mambo ambayo yatajifunua makubwa. Nilichelewa kusimama, nilisimama saa 12 na dakika 5, sasa hivi saa 11 dakika 5, sasa hivi ni saa 12 na dakika 3. Tusimame tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, zama tunazoziishi zinakuhitaji wewe kwa sababu ya vitu vingi vinavyoweza kusumbua imani ya wengi, lakini tupe kujua, kuyafahamu. Maisha yetu yasije yakateleza katika maeneo ya mitego, tukaingia katika udanganyifu wa dunia hii. Tupe kulielewa kusudi lako na mahali tulipo leo. Katika jina la Yesu, Roho wako Mungu amkumbatie kila mmoja wetu aliyoko hapa na aliyoko kwenye eneo analosikiliza kutokea mbali. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu abariki. Tumemaliza, twende nyumbani.